Mimi nadhani niwapongeze mashabiki wa Simba kwa ujumla kwa kuweza kutupa nguvu, kutupa morali, kutushangilia kwa nyakati zote ngumu na nzuri tulizopitia. Maana kuna kipindi tulikuwa tunapoteza, nadhani kuna nafasi ambazo zilikuwa zinawauma na zinawaumiza, lakini pia kuna nafasi ambazo nyakati tulikuwa tunashinda na zinawafurahisha. Kwa hiyo kwa nyakati zote hizo mbili na walijaribu kutuvumilia na kuonyesha wako pamoja. Hata kuna muda ambao walikuwa wana misbehavior kwa wachezaji, lakini pia walijitahidi kujirekebisha na kuendelea kusupport timu yao. Maana pale ambapo ilionekana tunapata matokeo mabaya walikuwa wanaonyesha kuumizwa, na sisi pia tulikuwa tunaumia zaidi, na tukaona kwamba kuna namna moja au nyingine ni lazima tuongeze jitihada na kupambana, kwa sababu Simba ni timu kubwa, na siku zote mnapokuwa kwenye timu kubwa kwamba malengo ya klabu ni kufanya vizuri na kutetea vikombe. Kwa hiyo inapoonyesha kuna namna moja kuona dalili ambazo mnaweza mkapoteza hivyo vikombe, inaweza ikawa shida zaidi. Kwa hiyo cha kumshukuru Mungu tumeendelea kuwa pamoja na kufanya kazi vizuri na hatimaye tumeweza kutetea ubingwa wetu kwa mara ya pili mfululizo.
Na labda changamoto sasa mnazo msimu ujao na nyinyi mashabiki.
Ukiangalia kwa vile ambavyo msimu huu tulipofikia nadhani ni sehemu nzuri, na ukiangalia malengo ya klabu ilikuwa kwenye mashindano ya kimataifa tufike makundi na ligi tuendelee kuichukua. Kwa hiyo ukiangalia malengo hayo yote mawili tumeyafikia. Kwa hiyo deni kubwa ambalo tunaendelea kuwa nalo zaidi ni kuendelea kuvuka malengo au target ile ambayo tulifikia msimu uliopita. Maana ukiangalia msimu uliopita, msimu huu ina maana tumefikia makundi na tumeweza kutetea ubingwa. Kwa hiyo msimu unaokuja ina maana lazima tuzidi pale kwenye makundi na ubingwa tuendelee kuutetea. Nadhani hiyo ndio deni ambalo tuko nalo kwa mashabiki wetu na viongozi kwa ujumla.
Ona sasa hapa matukio yanayoendelea katika uwanja wa Jamhuri mjini Morogoro. Jeuri hii yote ni kwa hisani kubwa ya GF Trucks, wauzaji wa maroli aina ya FAW pamoja na mashine za XMG pamoja na White. GF Trucks ni wadhamini wa timu za Mbao FC pamoja na Alliance, lakini pia wanawapa jeuri Azam FC kuelekea katika fainali ya kombe la shirikisho dhidi ya Lipuli FC Juni mosi. Tukutane Ilulu.